Unapoanza kulichakata lile wazo baya, ndio unapokosea.
Man, how you feeling right there? I'm so happy kwamba nasikilizwa na wewe na natazamwa na wewe. Hii ni Let's Gospel, nikukaribishe tu for today. We got this good news up in here. Na leo tuko na Joel Lwaga pamoja na Paul Clement kwenye story yenye mlengo mmoja. Na of course kinachomkiki sana hapa ni kuhusiana na track inaitwa Olodumare ambayo kimsingi imefanya vizuri na kushika chart kubwa hapa nchini Tanzania pamoja na Afrika mpaka kuingia kwenye zile top 3 ambazo zimekuwa ni ngoma kubwa na nzuri ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu hapa. Kulibuka na scandal tofauti tofauti ambazo kimsingi kila mmoja alikuwa anajaribu kusema la kwake. Ukiangalia content ama content creators wengi huko mjini TikTok, YouTube na baadhi ya wachungaji na maprophet walikuwa wakisema vibaya hii track ya Bwana Joel Lwaga kuhusiana na kile ambacho kimsingi wameita jina hili la Olodumare ni jina la Mungu mwingine. But niko hapa tu kukuhakikishia kwamba mtumishi wa Mungu Joel Lwaga anao maelezo ya kutosha kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Olodumare ni track ambayo imewahi kufanikiwa sana kwa ulimwengu huu. Kuna mtu anaitwa Ada Ehi, na fahamu namfahamu. Kuna ngoma ya alitoa inaitwa Born of God, inaitwa Olodumare na ilifanya vizuri sana miaka ya nyuma hapo. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Labis alitoa Olodumare, and of course pia ina mwaka mmoja tangu itoke, inamilikiwa na Eze Global of course, na huko mjini YouTube ina watazamaji milioni 1.6. Hii ya Joel inakimbilia milioni 5 hapa saa hii tunavyoongea. Maana hili jina mtumishi wa Mungu Joel Lwaga ameamua kutuweka wazi kuhusiana na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu. Joel Lwaga anasema neno Olodumare si geni kwenye nyimbo za Injili za Nigeria. Hao ndio wenye lugha yao. Ni ngeni kwetu watumishi wa Mungu. Lakini watumishi wengi wa Mungu wakubwa wa Nigeria wana nyimbo zinazoitwa Olodumare. Lengo la kuchanganya lugha ni kuweza kupenya na kuwafikia kirahisi mataifa mengine nje ya mipaka ya East Africa. And of course imefanikiwa kwenye huo mlengo. Then anamaliza kwa kusema Myoruba aliyemfahamu Mungu wa kweli na asiyejua Kiingereza wala lugha nyingine yoyote anamuita Mungu Olodumare. Kwa upande mwingine, Myoruba anayeabudu miungu asiyejua Kiingereza atamuita huyo Mungu wake Olodumare. Now you feel me? Kimsingi it is what is. Watu wengi sana wamekuwa tu wakisikia na kupokea kwa namna hiyo hapo. Kila ambacho kinasema na watu ndicho ambacho pia wanaruka nacho. Lakini kimsingi mtumishi wa Mungu ameamua kutuweka sawa kwamba hii ina maana hii, na of course ndiyo maana yake ya muda mrefu. Nikwambia niko na mtumishi wa Mungu Paul Clement kwenye namna ya kuyachukua mambo kwa watu na kuyapeleka kama yalivyo. Kimsingi si sawa sawa sana as long as unafanya kuwasilisha story ama wewe ni mwandishi wa habari, kwa sababu tunaangalia pia namna ya kubalance story. Mtumishi wa Mungu Paul Clement amesema usichakate wazo vibaya utakosea, au usichakate yale unayosikia vibaya utakosea. Huyu hapa anakuambia, na mimi nakusisitiza, ukisikia jambo kuhusiana na chochote make sure unafanya utafiti ambao unaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufanikiwa kuelewa kwa namna hiyo hapo. Mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment. And here we go. Shout out to you ambao umekuwa pamoja na sisi kila wakati. Goodbye bye.
Wakati wote ambapo adui atakuletea kawazo, unapoanza kulichakata lile wazo baya, ndio unapokosea. Ndio tamaa inaamka ndani yako. Ndio unajikuta unakosea, unasema mimi, unajua mimi kuelewa sijui ilikuwaje kwaje. Sio kuelewa. Yaani ulitakiwa udili na lile wazo wakati linaamka tu pap, unadili nalo. Unajua kama ukiwa na kiu, solution ya kiu sio soda, ni maji.
Maji.
Unaelewana? Solution ya kiu sio soda, ni maji. Kitu sahihi ambacho kitakata kiu vizuri ni maji. Alafu maji sio takata kiu tu, lakini pia ni afya.